Mtazamaji, siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kulegezwa kwa masharti ya biashara ya vileo, wamiliki wa baa na maeneo ya burudani wameanza pilkapilka za kurejelea kazi. Wote wanakadiria hasara kubwa kutokana na masharti ya kudhibiti COVID-19, huku wakiirai serikali kuwapiga jeki kuwawezesha kuanza upya. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Imekuwa miezi 6 sasa tangu kufungwa kwa baa na maeneo ya burudani nchini. Baadhi ya biashara hizo zilikuwa zimeachwa mahame. Katika mtaa wa Bamburi hapa Mombasa kuna takriban baa 100 na wamiliki wanajiandaa kufungua upya biashara zao baada ya serikali kulegeza masharti ya kukabiliana na maambukizi ya korona.
Tumekuwa katika hali tata kiuchumi, tumejiingiza katika uchochole ambao ni vigumu kujikwamua tena, kwa sababu tulifunga ghafla, zile stock tulizokuwa nazo zilibaki pale ndani. At the same time kulikuwa na rent ambazo zilikuwa ziko tayari arrears. Hadi sasa kuna loans tulikuwa tunalipa.
Sekta hii inategemewa na maelfu ya watu kwa ajira, lakini tangu milango ya baa kufungwa wengi walipoteza ajira. Na la kutamausha zaidi, kuna baadhi ya wamiliki wa biashara hizi wanaosema walikata tamaa ya kufungua tena.
Baa ni nyingi zaidi ya 1,000 katika Mombasa County, lakini wachache mno katika hao watarudi katika biashara.
Muda wa mwezi 6 sasa hakuna mtu yoyote amefanya biashara, na kama itakuwa zile lessons za 2020 ndo zimekuwa zimeorodheshwa kwamba ndo zitafanya kazi, itakuwa ngumu kwamba mtu awe anaweza kujimudu kulipa leseni na afungue biashara.
Wanasema itachukua muda zaidi kurejesha sifa katika sekta hiyo.
The time that the president announced yesterday is a bit too short for us to make any meaningful revenue.
Wanaitaka serikali ya kaunti kuwapa muda kiasi kabla ya kuanza kukusanya ada za biashara. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.